Daktari Dan Shikanda. Kumbuka Dan Shikanda ni mwanandinga wa zamani kwa faida AFC Leopards na Gor Mahia. Amepiga kwenye dabi kadha wa kadha na yupo hapa kwa ajili ya kuzungumza kidogo, baada anasemezana na wahusika wakuu, lakini kubwa zaidi kakake pia Hezekia Shikanda alikuwa mchezaji ni kuona katika uwanja wa Motcom mjini Kakamega. Chairman, inakuwaje?
Asante sana. Umeona mechi hiyo, gap tumefill completely na mashemeji wetu. Now I think we are a better team than them. Tulikuwa na gap kubwa sana na wao, kila saa tukicheza wanatufunga tatu nne, but sasa nimefurahi we have completely filled that gap. Today umeona mechi, I think tumecheza vizuri more so second half. Unfortunately hatuku finish to kill the game, but we are work in progress. Tunaendelea kutengeza team.
Mwisho umewapiga 2016 Damil Diallo katika uwanja huu. Lakini sasa Chair, umekuwa mchezaji vilabu vyote viwili umevichezea, wakati umevaa jezi hii, lakini kwa ndani pia vile vile lazima unafikiri upande wa pili.
Nilirudi nyumbani and home is best, yeah? Nilicheza nyumbani nikaenda huko, lakini sasa nilirudi nyumbani kuona kulikuwa pia matatizo, nilikuwa naona timu yetu haiendi vizuri. Sasa unaona pale tumefika as a team, tuna focus kabisa tuhakikisha kwamba tunaweza rudi katika Continental. Tukirudi katika Continental sasa tutakuwa tumeingia ile nafasi ya kutengeneza team icompete Africa, and I think hapa hivi tutakuwa sasa tunaanza kushinda hizo vikombe. So bado tuna focus kwa league kabisa, na pia tutaanza kufocus kwa hiyo knockout tournament FKF Cup to make sure tunapata hiyo tiketi ya kwenda nje.
Unapozungumzia kwenda nje, tunaangalia kusajili kwa wachezaji. Je, kwa sasa mmefunguliwa na mikakati ni ipi?
Hatujafunguliwa kusajili. Bado tu hichi ndo kikosi kile kitu tuna matumaini nacho kuhakikisha kwamba tunachukua league ama tunashinda FKF Cup. Kusajili tutafunguliwa June mwaka huu, lakini nasema at least where hapo pahali tuko tuna imani ya kwamba tunaweza sukuma tukafika pahali.
Unazungumziaje mashabiki ujio wao leo hii? Manake sio kawaida.
Naweza shukuru mashabiki wetu na pia wa Gor Mahia wamekuja kwa wingi, especially mashabiki wetu, na wamekuwa wakija, unapata mechi zetu ndio zimekuwa zinahudhuriwa zaidi na wachezaji, ndiposa coach na mimi ninaambia wachezaji wetu lazima tucheze mpira mzuri, because hawa wachezaji ndio hukujanga kwa matokeo, lakini pia hukuja kuona mpira mzuri. Leo nadhania second half tumecheza vizuri, tumepin Gor Mahia in their own half completely for 45-50 minutes, na unfortunately hatukupata hiyo bao tulikuwa tunatafuta tuvunje hiyo jinx. Kila siku tunaimbiwa 2016 2016, lakini nakuambia tunakuja na ni just a matter of time tutakuwa hapo.
Wengi wanasema vilabu havihusiki pakubwa kufanikisha mashabiki kuja viwanjani. Mnafanya mikakati ipi? Manake mnapolaumiwa mnalinganishwa na Yanga, Simba, Saint Eloi Lupopo, DC Motema Pembe ya Zaire.
Nadhania sisi kama club tumejaribu kidogo, sio sana, kidogo, kuhakikisha kwamba tunakimbia na wakati wa sasa, na unapata fans ni muhimu. Tumejaribu kuwahamasisha kuhusu umuhimu wa kuja kwa mechi zetu, na nafurahi ya kwamba leo wamejitokeza. Hii mechi ilikuwa ichezwe tarehe 4 Februari na tulikuwa tunadhania tutakuwa na wiki mbili ya kuihype, but unfortunately ikaletwa tarehe 29, so tukakuwa na muda mchache sana kuihype, but tumeihype. Ndio hatujajaza uwanja, but tumeonyesha watu hii uwanja unaweza jaa, na nakuhakikishia return leg Mashemeji Derby, najua tutakuwa tuko neck to neck na team labda ile na wania ushindi ama Gor Mahia wenyewe na sisi, nadhani tutajaza hiki kiwanja, sababu lazima tutashinda hiyo game ndio tuchukue ubingwa, na niko na hakika fans wetu watakuja kwa wingi.
Kwa kumalizia, condition ya viwanja Kenya hii, ndio Nyayo ni afadhali, Kasarani afadhali, labda Ulinzi na Bukhungu. Sehemu zingine athari za miundombinu mbovu kwa wachezaji.
In fact tumeenda tukacheza league match Muhoroni, kile si kiwanja cha mpira, na it's unfortunate federation imepitisha tucheze huko, tulicheza huko, hakukuwa na chochote, mpira hata haiwezi tembea, mpira inadunda vibaya, wachezaji wako exposed to injuries. Hata hii Nyayo at least sasa naona inaanza kuja, lakini bado haijafika. Na hii unaona si kiwanja ya mpira pase.
Tuna hii tartan, hiyo kiwanja mpira inafaa isikuwe na hii. Ndio tunahamasisha serikali ikiongozwa na Mheshimiwa Ruto na Ababu Namwamba akiwa ndio ameshika ulingo wa michezo. Kama tunaweza jenga at least viwanja mbili za mpira, si hizi za athletics ama nini, za mpira, ndio fans na wachezaji wapate ile match experience. Ya, unaona fans wako mbali sana, ule fan yuko huko nyuma na kiwanja kiko mbali, hatapata ile utamu wa mpira. Tutaka tuwasongeshe karibu, ndiposa wahisi wako kwa kiwanja ya mpira na wataanza kuja kwa wingi.
Ukisema hivyo Nou Camp, Bernabeu, watu wanakaa kule juu.
Wanakaa kule juu, lakini wanaona kinini hivi. Sisi angalia kule mbali, fan yuko kule, mchezaji yuko kule, lakini unajua ile ya Nou Camp kuna hiyo kiwanja ndio hichi, alafu nini inaanza kwenda hivi juu, so hiyo kelele yote inaingia ndani, hii kelele ingine inaenda huko juu, haingii ndani. Wale fans wanaangalia mpira hivi, Nou Camp utaangalia mpira hivi ya, na hiyo ndio utamu wa mpira.
Asante sana Daktari Dan Shikanda mwenyewe. Takutafuta tena kwa mara nyingine kwa ajili ya mahojiano kwa ajili ya kufanikisha mengi. Bila shaka ni mhusika mkuu katika masuala ya mpira wa miguu, tutamuuliza vingine. Kwa ufupi, Engin Firat amepewa nafasi na tungali na miaka takriban 3 kabla ya Kenya kuanza kushiriki michuano ya kimataifa. Mbona asipewe local coach kabla ya kupewa mgeni katika miaka kumalizia? Mna haraka gani?
Mpira maandalizi ni muhimu. Ukianza mapema itakuwa muhimu. Ukichelewa chelewa utapata mwana si wako. So labda hii miaka 3 na sio labda, ni vizuri ajitafutie wachezaji wake. Asiambiwe na mtu kwa federation, chukua Were, chukua Shikanda, chukua nini. Hapana. Wacha akuje aone mechi zetu this season, next season, atengeneze timu yake ya taifa. Isikuwe timu ya Dan Shikanda, ya Nick Mwendwa, ya nani. Ikuwe timu yake, ameona timu zote, ameenda mpaka timu za chini ameona, na akuja tuambie hawa ndio wachezaji naona ndio the best katika nchi yetu, alafu atengeneze timu.
Asante sana. Bila shaka amenogesha pakubwa hapa Daktari Dan Shikanda, na ni katika harakati za kufanikisha mengi katika viwanja mbalimbali. Mwenyekiti wa AFC Leopards ameipigia Gor Mahia, ameipigia AFC Leopards, na kwa sasa ndiye mwenyekiti kwa faida ya AFC Leopards. Mengi zaidi kuhusiana na michuano mbalimbali, michezo na matukio kote nchini Kenya, bila shaka ni kupitia Habari 254. Niite Bonga Boli, Michael Were Muhusia, hadi wakati mwingine kutoka uwanja wa kitaifa wa Nyayo jijini Nairobi.